Marekani yazidi China kwa idadi ya maambukizi. Marekani imeripoti jumla ya maambukizi 85,594 na kuwa nchi yenye maambukizi mengi zaidi, ikizidi China yenye maambukizi 81,340 na Italia yenye maambukizi 80,589. Hata hivyo, Italia bado inaongoza kwa vifo vinavyotokana na COVID-19 ikiwa imetangaza vifo 8,215, ikifuatiwa na Uhispania yenye vifo 4,365, huku Marekani ikiwa na vifo 1,300 na China vifo 3,292. Huko Chicago, katika gereza la Cook County lenye wafungwa 5,400, wafungwa 24 wamepatikana na maambukizi ya virusi vya corona baada ya wafungwa 89 kupimwa baada ya kuonesha dalili kama za mafua. Aidha, meya wa Los Angeles Eric Garcetti ameonya kuwa kwa namna maambukizi yanavyoongezeka, California yenye maambukizi 4,044 inaelekea kuwa New York, huku New York yenye maambukizi 38,977 inaendelea kuwa kama Italia. Lakini pia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania wawashauri raia wake kurudi nyumbani. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa wito kwa raia wake kurejea Marekani kufuatia uwepo wa maambukizi ya virusi vya corona. Ubalozi umewataka raia wake wote wanaotaka kuondoka kufanya hivyo mapema kutokana na mashirika mengi ya ndege kusitisha safari zao. Umesema hadi kufikia Machi 29, 2020, shirika la ndege pekee litakalokuwa na ndege za kutoka nje ya Tanzania ni shirika la Ethiopia. Ubalozi huo umesema kwa sasa haushughuliki na kuwatoa raia hao nje ya Tanzania kuwarudisha Marekani, ila kama hatua hiyo itafikiwa, umewataka wale wote watakaotaka kutafutwa na ubalozi huo kutuma taarifa zao za muhimu na utambulisho. Endelea kubaki nasi basi, lakini kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.